This is BMTV online channel.
Mwalimu, kwanza pole na majukumu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Unanisikia vizuri kwa? Okay, leo tumeona mchezo Yanga amecheza na KMC, mchezo ambao wa ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa mchezo uliopita Yanga alitoka kucheza dabi na akaweza kushinda na watu wakaamini kwamba hata zile password ambazo zilisemwa na Jerry Muro basi itaweza kutembea, lakini KMC leo tunaona wako katika nafasi ya chini, wameweza kuwafunga. Kiuchambuzi, nini hasa ambacho Yanga walikikosa leo katika mchezo wa leo?
Asante sana. Kwanza ni swala zima la saikolojia. Unajua dabi popote pale duniani ukiondoa hii ya Tanzania ni mchezo mmoja mkubwa sana ambao unahusisha mambo mengi, lakini kwa upande wa wachezaji unahitaji akili nyingi na nguvu nyingi. Kwa hiyo Yanga walicheza na dabi na ni kwa tahadhari kubwa, akijua lolote ingeweza kutokea, na madhara ya kushindwa kwenye mechi za dabi mara nyingi ukiondoa kiwanjani huwa ni nje. Maneno ya utani yanakuwa ni mengi kiasi kwamba watu wanahitaji kuwa na roho ngumu sana ili uweze kuhimili. Sasa katika mazingira yale, kila timu iliingia kujaribu kuepusha hiyo zama ambayo wafuasi wake au wapenzi wake wangeweza kuipata. Kama ndivyo leo Yanga amekuja kwenye mechi hii kwa akili inawezekana sana, licha ya fatigue walioipata, mental fatigue, physical fatigue kwenye mechi kubwa ile ya tarehe 8, lakini inawezekana kabisa walijua mechi ingeweza kuwa ni nyepesi kwa sababu wanacheza na timu ambayo iko nafasi ya 18 na iko kwenye hatari ya kuteremka daraja. Na kama ndivyo kwa mechi zilizobaki, mtu alifikiria kabisa kwa uimara wa Yanga huenda hawa KMC wangecheza kwa kujilinda mno, wangecheza nyuma wakiwa wanajaribu kuzuia mashambulizi ya Yanga. Lakini kinyume chake wamekuja na approach ambayo mimi binafsi nimeikubali, ni kwamba walikuwa wanacheza mpira wa taratibu muda mwingi, lakini wanakaba kuanzia juu. Ina maana walipokuwa na possess mpira, wakipoteza possession wanaanza kukaba pale pale, kitu ambacho kimewapa shida sana Yanga kuwa na regain possession ama na regain au kupokonya mpira haraka. Na bahati mbaya Yanga walipokuwa wanapokonya mipira walikuwa hawafanyi mikakati ya kwenda mbele haraka. Tumeshuhudia walikuwa wanapiga square passes nyingi sana, na hasa kwenye backline yao. Mpira ukitoka kwenye eneo la ulinzi la Yanga, unaona mpira unakwenda eneo la katikati, eneo ambalo lilikuwa linaongozwa na Shishimbi captain, lakini bado wanacheza mipira ya hapa kwa hapa, tunasema give and go. Lakini give and go, Shishimbi pasi fupi kwa Niyonzima, Niyonzima anatafuta Balama, Balama anatafuta Feito. Lakini ukiangalia kama tungekuwa tunachukua tape measure kupima, ni kwamba walikuwa wanachukua muda mrefu sana kucheza eneo moja, japo ni pasi nyingi ambazo labda wapenzi wanazipenda, lakini kiutaalamu zina faida gani? Walikuwa hawaendi mbele. Mwisho wa siku ikawa ni advantage kwa KMC ambao walikuwa na kaba kuanzia mbele na wako wengi eneo la katikati. Kwa hiyo wakawa hawana shida, wanajua sisi ni kuzinga tu hapa, Swahili wanasema ni kufanya marking block njia eneo la katikati. Tukipata ule mpira sisi tunaondoka. Na wao walikuwa na mtu mmoja kulia, fullback wa kulia, Kevin Kajili, mchezaji mzuri sana sababu anamjulia namna kumtumia. Wakipata mpira katikati anaanza kuondoka kule pembeni, wanampa mipira anatumbukiza katikati. Kama wangekuwa makini sana KMC kutumia faida ya cross nzuri, Leon cross za Kevin Kajili kwenye first half, walikuwa na nafasi mbili za wazi ndani ya penalty box. Bahati mbaya hawakuzitumia, nafikiri kwa sababu ya ubora pia na uimara wa walinzi wawili wa katikati, Makapu Saidi pamoja na Lamine Moro, ambao hawakupi nafasi upige free. Lakini kwa ujumla KMC wamecheza vizuri na wamecheza kwa tahadhari kubwa mwanzo mwisho, na wamekwenda na staili hiyo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 45. Wakaingia second half, tukafikiri wangefunguka kulazimisha kutafuta mabao, lakini wakawa wanaenda, wakawa wanacheza mpira nyuma katikati na wanacheza mipira ya kushtukiza ambayo mwisho wa siku tumeona imewapa manufaa. Ndugu mtangazaji,
Okay, mwalimu, leo kukosekana kwa Bernard Morrison ambaye yuko majeruhi na mchezo uliopita aliweza kuumia dhidi ya Simba, inaweza ikawa imewaathiri Yanga katika mchezo leo kupoteza.
Inawezekana sana. Unajua katika timu yoyote duniani huwa kuna makundi matatu ama aina tatu za wachezaji ndani ya timu moja. Tuna watu ambao wanaitwa wachezaji, players, kwa maana kwamba ni mchezaji yumo, ana majukumu, anaisaidia timu. Lakini tuna wachezaji ambao ni muhimu, key players, yani wale ndio kama engine room ya timu, kiasi kwamba mipango mingi ya timu inawazunguka wao. Lakini tuna senior players, wachezaji ambao ni waandamizi kwenye timu. Sasa Bernard Morrison licha ya ugeni wake, lakini ameonekana kuwa ni mchezaji ambaye ana msaada sana kwenye timu ya Yanga. Kwa hiyo sanaa ya kushambulia inamzunguka Bernard Morrison ambaye na yeye binafsi anaweza kujitegemea yeye kama yeye, ana uwezo wa kudrive mipira, anapiga chenga, anapiga mashuti, anahama eneo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kumkaba unahitaji kutumia nguvu ya ziada ya akili. Sasa kutokuwepo kwake, maana yake timu imeingia ikijua kabisa kuna vitu fulani, kuna huduma ya Bernard Morrison tutaikosa. Kwa hiyo mipira huenda kwenda mbele itakuwa ni migumu ama haipatikani.
Ama itakuwa itumiki vizuri, lakini kikubwa ni yeye kuwepo, anakuwa ni tishio kwa upande wa pili. Kuna kitu tunaita psychological warfare. Uwepo wa Bernard Morrison kwenye safu ya Yanga, manake walinzi wa timu pinzani wanajipanga ni namna gani ya kumzuia yule bwana, na kama tutamzuia vizuri basi tutakuwa salama, lakini kuna uwezekano pia wa kusababisha foul, kwa sababu yeye akipata mpira ni mwepesi na ni jasiri kwenda deep kwenye penalty box. Tumeshuhudia mara kadhaa hapa anasababisha foul ambazo zinawapa faida Yanga kwa kupata penalty.
Mwalimu, kuna huyu kijana anaitwa Charles Martin amekosa nafasi ya wazi kabisa. Kiufundi tunazungumza vipi nafasi kama hii?
Ya yule moja ni kwamba ajiamini, la kwanza ana confidence, lakini la pili nafikiri alikuwa mstari wa katikati kungoja mpira ambao ungeweza kuja na kweli ukaja, lakini shida yake ni kwamba hakuwa anajua kwa vipimo kwamba goalkeeper yuko umbali gani, yeye aondoke kwa kasi gani. Lakini mwisho la tatu la msingi afanye nini? Lazima kuwe na options pale. Baada ya kumwona goalkeeper yuko golini na wao wako wawili, aidha aamue ama afikirie kuplani kupiga moja kwa moja kutoka mbali, lakini anapiga engo gani? Hiyo ya kwanza. Ya pili, alikuwa na uwezo wa kwenda deep kwenye penalty box kama alivyofanya, lakini kwa kumlazimisha goalkeeper afanye foul. Na maana alitakiwa drive ule mpira ukiwa jirani, na maana Metacha angekwenda kucheza ule mpira, na maana angecheza foul na mwisho wa siku angepata penalty. Lakini jingine, alikuwa na uwezo wa kuflick ule mpira ama kuuvole, kuinua kidogo tu uende udondoke nyuma ya Metacha Mnata au mbele ya wavu, kwa maana hapakuwa na beki yote wa Yanga kumsaidia kufanya ulinzi. Kwa hiyo nafikiri ni mchezaji ambaye kama anafunga mabao, nitafuatia rekodi zake, anafunga nafikiri kwa juhudi kubwa na msaada mkubwa wa wachezaji wenzake, lakini yeye kama yeye hakutimiza wajibu wake kama striker nambari 1 ama spearhead 1.
Mwalimu, cha mwisho, Yanga mchezaji wao anaenda kucheza na Namungo katika uwanja wa Majaliwa pale Lindi. Atatoka?
Kwa sababu anasema mpira dakika 90 anaweza akatoka kutokana na matokeo ya leo, kwa sababu yatakuwa yamempush, yamemwamsha kwamba uhitaji kudharau. Lakini kubwa ambalo naliona anatakiwa afanye kazi ya ziada, wafikiri mara mbili, kwa sababu Namungo kama wote tunavyoifahamu si timu ya mchezo, na kwa matokeo ya Yanga anamzidi alama moja tu Namungo. Namungo akiwa na alama 49, Yanga ana alama 50. Ina maana anajua akimpiga kule kwao, kitu ambacho kinawezekana. Tumeshuhudia timu nyingi ambazo zimeenda kule Majaliwa Stadium zilivyopata tabu. Kwa ina maana anatakiwa afanye kazi ya ziada, wajitolee mno kama jinsi wachezaji wa Yanga walivyojitolea kwenye mechi ya dhidi ya Simba. Lakini vinginevyo kama atakwenda kwa kurelax, nadhani kwa Namungo ilivyo on fire kwenye msimu wake wa kwanza kwenye ligi kuu ya Tanzania, inaweza ikawa ni zama nyingine mfululizo.
Mwalimu, nikushukuru sana.
Asante sana.
This is BMTV online channel.